Kwanza tu niseme nashukuru kwa ujio wenu. Mimi ni makamu mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi madereva Tanzania TADU, na pembeni yangu hapa nina mjumbe wa halmashauri kuu Bwana Cosmas Misalaba. Na kikubwa tuseme ambacho tunahitaji kukizungumzia leo ni kuhusu mchakato ambao ulikuwa ukiendelea kwa muda mrefu wa kujadili maslahi ya hali bora ya kazi ya madereva hasa wa transit. Mchakato huu umefanyika kwa muda mrefu na alifika mahali mpaka madereva wakawa wanakata tamaa, lakini tunashukuru kama juzi ulivyofikia mwafaka, japo mwafaka uliofikia haukuwa 100% ya kile ambacho wanachama na madereva wetu walikuwa wanakitarajia, lakini sisi kwetu kama viongozi tulikuwa tunaamini ni mwanzo mzuri na ni hatua njema kuelekea pale ambapo watu walikuwa wanakitarajia. Nashukuru vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu jana amelitolea tamko hili ambalo nafikiri sasa litaenda kuwa chachu kwenye hatua ya pili ya mazungumzo yetu na wamiliki na serikali kuhusu mikataba ya hali bora ya kazi. Kikubwa nilikuwa nataka kuizungumzia hilo kwa sababu mchakato mzima ulileta sintofahamu kama mlivyosikia hapa katikati, hadi kaleta taharuki kwa baadhi ya madereva. Lakini nafikiri tamko la Mheshimiwa Waziri Mkuu jana, sisi kama viongozi wa vyama vya wafanyakazi tumelipongeza na tunalishukuru. Inaonyesha ni kwa jinsi gani serikali yetu imekuwa sikivu na imeamua sasa kuingilia kati moja kwa moja. Sio kwamba lilikuwa halifanyii kazi, lakini unajua mkubwa ni mkubwa. Swala kama limefika kwa waziri mkuu, maana yake limemgusa na yeye katika tasnia nzima ya usafirishaji. Yeah.
Na limeleta matumaini kwa wanachama wetu madereva kwa sababu ya kiu yao kubwa kuona ni namna gani kiongozi mkubwa wa nchi anaweza akalizungumzia swala la madai yao ya mikataba ya ajira pamoja na stahiki zao. Kwa kauli ya waziri mkuu ya jana na maelekezo yake, limeleta uhai na matumaini mapya kwa wanachama wetu madereva. Nadhani wameona na kuamini kwamba serikali inafanya kazi kwa ajili ya kufuatilia madai yao ya msingi na ina nia ya dhati. Hivyo tunaipongeza serikali pamoja na waziri wetu mkuu kwa upendo wake mkubwa na imani ya wananchi wake kama sisi madereva kwamba yuko pamoja na sisi katika kuangalia tunaweza kuendesha maisha yetu kwa kusimamiwa vyema maslahi yetu na serikali yetu tukufu. Tunampongeza kwa hilo na tuseme tuko pamoja kwamba sisi kama wananchi madereva basi tuiheshimu serikali yetu kwa kuzingatia maagizo ya waziri wetu mkuu, tuendelee na shughuli zetu za kila siku, tutoe nafasi kwa viongozi wetu wa vyama kama alivyoagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili vikao vingine viweze kuendelea vya maridhiano ya stahiki hizo. Mimi nafikiri itakuwa ni jambo zuri na la heri kuitii mamlaka inapotoa maelekezo au maagizo sahihi kwetu sisi kama wafanyakazi madereva.
Yeah, of course hazijakidhi kwa 100%, lakini wanasema wakati mwingine Waswahili wanasema Hamadi kibindoni, kwamba hujapata hili lakini umepata kidogo, na ndio maana tukaomba maendeleo ya mazungumzo tena, ambapo tunaamini sasa katika hatua hiyo ya pili ya mazungumzo tunaweza tukafikia malengo yetu ya 100%. Sikia vibaya kuhisika wa labda tunajihusisha na migomo, ili hali sisi kama viongozi ndio tumekuwa kwenye michakato hii kwa miaka zaidi ya 4 mpaka 5. Tumekuwa tukipambania mikataba hii ya hali bora ya kazi. Sasa haiwezekani tena sisi hao hao tuhamasishe watu waingie kwenye migomo wakati tunaingia kwenye mazungumzo na maelekezo tunayatoa. Changamoto nyingine tuliokuwa nao ni jinsi gani ya mapokeo ya yale ambayo tunayaleta. Kwa hiyo mimi nitoe rai tu, nitoe rai kwa wanachama, kwa madereva wote kwa ujumla. Kazi ambayo inafanywa na viongozi wa vyama vya wafanyakazi madereva Haijalishi iwe TADU, CHAWAMATA, KOTU, ni kazi kubwa na ni kazi ngumu. Tena inafanywa katika mazingira magumu mno kwa kipindi chote hicho. Ni kosa kubwa kubeza juhudi zinazofanywa na viongozi. Ni kosa kubwa kubeza juhudi zinazofanywa na serikali. Changamoto nyingine ambayo tumekuwa tukikutana nayo kama viongozi, haya masuala tunayoyalalamikia mengi mengine yamekinzana kisheria. Sasa kuitengua sheria inabidi mpaka jopo likae, upitishwe muswada, upelekwe bungeni, it's a process. Kwa hiyo tunasema hata ile alilo serikali iliyotufikishia kwa sasa, sisi bado tunaliheshimu kwa sababu limechukuliwa kama hatua ya dharura kwanza katika kipindi hiki cha mpito. Ndio maana tunasema tunampongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na kutoa fursa ya mazungumzo mengine, tukiwa na maana kwenye mazungumzo hayo sasa tutaingia katika hatua ya pili kutoka hapo tulipofikia juzi kwenda juu zaidi ambako wanachama wetu wangependa tuishi katika maeneo hayo. Kwa hiyo niwaombe tu madereva wenzetu, wanachama wetu, tuwaamini viongozi wetu wa vyama vya serikali, vya wafanyakazi ambao wamekuwa wakishiriki katika mazungumzo haya. Tuwaamini viongozi wetu wa serikali ambao wamekuwa wakishiriki katika mazungumzo haya ili kuwapa nafasi sasa watu waendelee kuhitimisha haya majadiliano na maridhiano. Ni vyema watu wakaendelea na shughuli zao ili maisha yaendelee.
Na kumekuwa kuna taarifa ambazo zinaenea kuwa kiongozi wa chama cha TADU mwenyekiti Shubeti ameshikiliwa na jeshi la polisi. Labda hii unaweza kuitolea taarifa kwa namna gani?
Ni kweli mwenyekiti wetu wa TADU amekamatwa na jeshi la polisi tangu juzi majira ya jioni. Aliitwa kwa ajili ya mahojiano, na nisingependa kulisemea sana swala hilo kwa sababu liko chini ya mikono ya polisi, lakini tunaamini jeshi la polisi litafanya kazi yake, itafanya upembuzi wake yakinifu, lakini mwisho wa siku tutapata majawabu. Lakini yote kwa yote, sosi ni mihemko. Ni mihemko baadhi ya wanachama wetu, mihemko baadhi ya wadau na madereva wetu kushinikiza kile ambacho wanataka kiwe, lakini tukasahau kwamba kuna taratibu. Unajua, wakati mwingine unaweza ukawa na haki, lakini ukikosea jinsi ya kuidai ukajikuta wewe ndio umezua tatizo. Kwa hiyo niwaombe tu watu wawe wastahamilivu, wawe wavumilivu. Mwenyekiti pamoja na kushikiliwa, lakini yuko sehemu salama. Serikali yetu itafanya kazi yake na mwisho wa siku ukweli utajulikana na shughuli zitaendelea.